Mambo vipi popote ulipo, karibuni tena hapa. Mimi naitwa MJK, niko maeneo ya Jomo Kenyatta International Airport hapa 254, na tuko hapa katika International Arrivals. Tunamsubiri LavaLava kutokea Tanzania WCB ambaye anatarajiwa kuland hapa 254 muda sio mrefu atakuwa anafika hapa na tutakuwa tunazungumza naye mambo mengi sana. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaendelea kuwa nasi kwa sababu atakuwa na jaja hapa, atatueleza ako hapa kwa sababu gani, lakini kulingana na fununu nasikia kwamba yuko hapa kwa sababu ya kufanya media tour ya ngoma yake ambaye ameitoa hivi karibuni, lakini pia atakuwa anatueleza kama kuna collaborations na mambo mengine ambayo tutarajie labda atakuwa anayafanya hapa 254. Kwa hiyo endelea kuwa nasi hapa. Mimi naitwa MJK or you can call me Majoka MJK, na tutakuwa tunapatana hapo baadaye.
Mmeanza kunisukuma bana.
Cheki. Hiyo dakika 5.
Na wewe ni mmoto.
Sana.
Kuna corona.
Kwenda huko shindo.
LavaLava, karibu Kenya.
Asante sana.
Karibu Nairobi kwanza uliko.
Asante sana.
Nimejua umetoka Mombasa.
Aya, asanteni sana.
Ningependa wapatie dakika kama 5 hivi waweze kuuliza maswali mbili tatu na kujua hali vipi.
Okay. Fresh, I don't know.
Asante sana. Haya. Haya basi, mwenye swali uliza.
Oi,
Yaani mambo vipi, mko sawa? Mbona
Tunaweza toa mask tu yani
Okay.
wa confirm ni wewe.
Ah, you
Isikuwe tuko na
Mambo zenu, au mimi ndio niwaulize maswali. Sasa
Kwa
freshi sana.
okay, nawasikiza.
kwanza LavaLava, tungependa kukukaribisha upande wa Kenya.
Thank you. Asante sana.
Unajihisi aje ukifika upande wa Kenya?
Ah, ndo nimefika sasa, sijajua weather na nini na kila kitu, lakini hapa ni nyumbani.
Aha.
This is my second home, so mimi najua kila kitu kitakuwa sawa. Mimi I'm happy.
Eh.
Yeah.
Na labda utuelezee yale yenye umepanga kufanya huku nchini Kenya.
Of course nimekuja kufinalize album yangu, lakini pia leo niko na tukio hapa Big Club.
Aha. Aha.
Niko na special appearance pale, tukutane pale baadaye na nini, to enjoy, to have fun na vitu kama hivyo. Yes.
Umesema una plan kutoa album.
Yes.
Labda kuna wasanii wa Kenya wenye umeweza kuhusisha ndani.
Yeah, wengi wengi nimeshazungumza nao, kwa hiyo mtaona niko nao kwenye movement. Yes.
Eh.
Ah, hapana. Hapana.
LavaLava, jana ukiwa kwa nini, kwa hii banda la video na huyu Mama Kachiu mwenyewe alikuwa anaongea sana, mlikuwa mnabishana sana mambo ya director, na inaonekana wewe na Hanscana ni kama hamna ile chemistry.
Yes, okay. Yes. Yes. Ah, tuko na chemistry. Unajua kubishana kazi, I mean kwenye kazi ni kutafuta kitu kizuri, right? So ile ni moja katika situation ambazo lazima zifanyikage kwenye upande wa kushoot video. So in a good way, sio kama kuna kitu kibaya.
Tofauti yake na KENNY iko wapi? Unaweza kuambia?
Tofauti yao kwanza, huyu ni Hanscana, huyu ni KENNY. So wote ni tofauti ya watu wawili. Kwanza hapo. Yes. Yes.
Alafu tukiwa hapo hapo, KENNY nini ilifanyika ama
Yes. Ah, I don't want to talk about KENNY. Sijui chochote. Lakini KENNY yuko na anafanya kazi zake kama kawaida.
LavaLava. LavaLava.
Yes.
Mimi napenda kuuliza issue yako na LULU DIVA
Yeah, bro. Yeah. Ah.
hadi ukalia ba.
Yeah. Yeah, kulilia mapenzi sio kitu kibaya, si unampenda mtu.
Ah, I know why.
Yes. Yes.
Kwa hivyo ni mapenzi ya ukweli.
So bado mko naye?
Yeah?
Kwa hivyo ni mapenzi ya ukweli.
Mapenzi lazima ya ukweli, usidanganye mtu.
Alafu kuhusu
Bado mko naye?
Ah, LULU DIVA, she's my friend. Yeah, hamna kitu kinaendelea, so huwa tunawashua kidogo waandishi wa habari na nini. Yes. Yeah, that's it.
LavaLava, last year July kwa Big Sunday Live ulisema Biggie, yani Diamond, alikuwa anakusaidia sana mambo ya kwenda gym na nini kuwa fit.
Yeah. Yes.
Na kuna mafans hiyo wanasema ni kama umelegea kidogo ama itakuwaje?
Yes. Ni kweli, ni kweli. Unajua nilipata kasumba mbili tatu hapa kati nikaacha kwenda gym, lakini nitaanza tena kwa sababu unajua si kwenye life kuna ups and down nyingi unapitia na ninapitia hiyo. So yeah.
LavaLava. Mimi napenda kuuliza juzi ilifikaje uli delete picha zako zote za Instagram.
Yes.
Alafu all of a sudden ukaweka post ya ngoma.
Yes.
Mbona uliifuta alafu ukaiweka?
Ah, kiukweli kwanza niombe samahani watu wengi, sikujua kama Ile account ya Instagram ni ya kwangu na watu wengine. Mimi nilikuwa najua account yangu naweza futa picha nikarudisha ninapotaka mimi.
Ah, kweli.
Kwa hiyo nilifuta just ile kulifanya rebrand, sio kama ni kwamba nimefuta kwa sababu nyingine. So nilifuta nikasema nitapost picha kwenye muonekano mpya. Sasa baada ya kufuta ikawa stories zinakuwa nyingi. So hivyo, lakini samani kwa
Yeah.
Yeah, Lava Lava.
Na kuhusu nyimbo yako latest Inatosha.
yeah.
Unaongelea kuwa single.
Yeah.
So inspiration ilikuwa gani
I'm single.
Ah,
ukiandika mziki huo?
I'm single. So unajua unakuja Nairobi, lazima utangaze kama uko single, warembo.
ah, kwa hiyo ni story.
Mhm.
Yes.
Shiko Gitau.
Baada ya kufanya kazi na Susumila, una mpango wa kufanya kazi na msanii yote hapa Kenya?
Yes. Ndio nimekuja kufanya nao kazi, wako wengi.
Ah,
Yes.
Shiko Gitau. Kutoka Mzuka Kibao TV, pole. Umetuambia kwamba una plan kutoa album, labda utakuwa unairelease hapa Kenya ama vipi?
Yes. Tawaambia pia, tawaita, tutakuwa na mapress na vitu vingi tutafanya.
Aha. Mhm.
Tawaambia.
Lava Lava hapa kutoka
Sijamaliza.
bado kidogo naye.
Yaani tunakimalizia tu. Ni kitu kipi ambacho unapenda kuhusu muziki wa Kenya?
Anapenda yale magenge tu nini, niko na vibe na nini. Nimekuja huko kwa sababu ya hizo yani.
Ah,
Yeah.
Unapanga labda kutoa Gengetone one day?
na
Lazima yani.
Aha.
Na nani?
nani tu?
Lazima.
Group gani?
Hao huko wanafanya genge.
Ah,
Sasa Lava Lava kwenye show
Unamjua nani?
basi sasa hii.
unaua sana.
Yeah, thank you. Thank you.
Na kwenye show unaua sana.
Jamani, nitakuja kufanya hizo genge tu tuue kwenye show kabisa.
Tulikuwa natarajia kama maybe uko unapanga tour yako maybe ya US, watu wanaenda ng'ambo sana, Biggie
Eti.
Yeah.
amekuwa huko, maybe wewe tutarajie tour yako ya nje ya Afrika.
Vitu vyote vinawezekana, ni kuplan tu. Kama vile nimekuja leo Kenya nafanya na vitu vingine, kuna Nairobi nimekuja. So vitu vingi tutaplan taratibu taratibu. Sio mpaka wote twende wote kwa mara moja na
Ya kweli.
Hapa Lava Lava from the Wabit Show.
mm.
Umesema unapenda sana Gengetone.
Mm.
So maybe apart from Gengetone, ni msanii mgani wa Kenya mwenye unasema huyu kazi yake unaikubali sana sana?
Wengi nawakubali.
Eh.
Unajua ubaya ni kusema mmoja mmoja, wengine watajisikia kama like, unajua. Unaweza kumhitaji mtu leo afu hujamtaja atakumind.
Sawa, labda ni
So
lakini
Sema kidogo.
mimi nawakubali wote.
yule mgani unamsikiza sana sana?
Nawasikiza wasanii wote.
Ah.
Wote.
So Lavalava, ningependa kujua by the way, kati ya wasanii wote ambao wapo chini ya WCB, Hispanic bro.
Mambo umejificha wewe. Yeah. Mm.
Kati ya wasanii wote ambao wamesainiwa under WCB, wewe ndio uko na list collabs na Diamond Platnumz.
Mm.
Unaweza kutuelezea ni kwa nini?
Ah, Rayvanny ndo yuko na list.
Rayvanny ana list bro.
Ah, yuko nazo. Mimi sijui kwa nini, mimi sijui.
Tuambie ukweli. Tuelezee tu kitu kipi kinatokea, maanake tukiangalia saizi.
Haitokei kitu. Yaani wacha niwaambie.
Mhm.
Kila kitu kinachofanyika kwenye movement zetu ipo kwenye plan.
Ah,
So wakati mwingine nyinyi mnakuwa mbele ya plan zetu au nyuma ya plan zetu. Sisi tutafanya vitu taratibu vile ambavyo nyinyi vitawafikia. Yes.
ah, kweli.
Yes. Basi tumalize.
Lava Lava hapatikani sana kwa mambo ya kiki. Kwa nini?
Bwana.
Mimi ni innocent man.
Lava Lava tukimalizia.
Bana, by the way, leo tuko pale Big Club, tukutane pale, tuenjoy na ninajua I hope wote mtakuwepo, right?
Tukimalizia Lava Lava ya swali ya mwisho.
Yes. Yes.
Ulitoa ngoma na Queen Darling Bachelor.
Mm.
Na kwenye hiyo ngoma mliweza kutaja Tanasha Donna mkasema alikuwa block.
Mm. Mm.
Kuna beef kati yenu maybe na Tanasha Donna ama nini inaendelea?
Hapana, tena Tanasha Donna nataka nikutane naye shemeji yangu yule. Yes, hamna tatizo lolote.
Haya, asante.
Yes.